Kwa TBS tuna upimaji wa sampuli ambazo zinatokana na sources, vyanzo tofauti tofauti. Tunapima sampuli zinazotoka kwenye ukaguzi wa viwandani na masokoni. Tunapokea sampuli zinazotoka kwenye kaguzi za bandarini na mipakani, sampuli zinazoletwa na wateja wetu kwa ajili ya usajili, na hizi sana sana ni sampuli za vipodozi na chakula. Lakini pia tuna dawati linalopokea sample kwa ajili ya upimaji wa hiari ambalo ni dawati linaitwa dawati la TT, kwa Kiingereza dawati la type testing. Dawati hili linapokea sampuli zinazoletwa na wateja wetu kwa ajili ya upimaji wa hiari kwa nia ya kufahamu ubora wa sampuli wanazozileta maabara kwetu. Sampuli hizo hazina uhusiano na si lazima ziwe na uhusiano wowote na consignment za kibiashara ambazo wateja wetu wanakuja kupima. Hizi ni sampuli tu ambazo tukipima tunatoa majibu yanayohusiana na sample hiyo tu iliyoletwa kwenye maabara, ambazo upimaji wake unagharamiwa na wateja wenyewe. Mtanzania yeyote au mwananchi yeyote au mtu mwingine yeyote ambaye ana nia ya kupima sampuli ya aina yoyote kwa ajili ya kufahamu ubora, kwa maana ya kulinganisha na matakwa ya kiwango fulani cha bidhaa hiyo, au kupima testi moja tu inayohusiana na hiyo sample kwa ajili ya manufaa yake ya kufahamu kiwango cha kitu fulani ambacho kiko kwenye hiyo sample, anaruhusiwa kuleta. Utaratibu ni kwamba ataandika barua ambayo ataiaddress moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu akiomba kupimiwa bidhaa hiyo. Tunashauri barua yake, ili kuepusha mlolongo mrefu wa kumtaka taarifa mteja, iwe na anwani yake kamili, kwa maana ya jina la kampuni au jina la mteja mwenyewe, anwani yake ya posta, mahali alipo, au kwa maana kama ni kiwanda kilipo, kama ni kampuni ofisi zake zilipo, anwani yake ya barua pepe, namba ya simu ya mteja au mtu ambaye tutakuwa tunawasiliana naye kuhusiana na hiyo sampuli. Lakini pia tunashauri kuwe na namba ya mlipa kodi kwa maana ya TIN. Katika barua hiyo tunapendekeza mteja aainishe aina ya sampuli na idadi ya sampuli anazotaka kuja kuzipima, aseme kama anataka kupima kwa mujibu wa kiwango au baadhi tu ya testi na azitaje kama anazifahamu, lakini kama hazifahamu huwa kwenye dawati letu tunatoa ushauri. Baada ya barua kupokelewa, mteja anafahamishwa gharama za upimaji wa sampuli kwa maana ya kupewa quotation au ankara ya awali ambayo itaonyesha gharama za upimaji, ambayo anatakiwa aithibitishe kwa maana ya kuikubali kwamba yuko tayari kulipa. Akithibitisha, tunampa ankara sasa ya malipo kwa maana ya invoice ambayo ina control number ambayo inamwezesha sasa kufanya malipo kwa njia mbalimbali. Control number inamwezesha kulipa kwa njia ya simu, kwa njia ya kwenda kulipa benki, au hata kwa njia ya mtandao kwa maana ya bank transfer. Baada ya kufanya malipo, mteja atatakiwa kuleta hiyo sample kuikabidhi kwenye dawati la TT, na kwenye dawati sampuli itasajiliwa na kupewa namba maalum ya utambulisho. Baada ya kupewa namba maalum ya utambulisho, sampuli inapelekwa maabara kwa ajili ya upimaji, na baada ya upimaji mteja anapata ripoti yenye matokeo ya upimaji ambayo inatumwa kwake kwa njia ya barua pepe, na kama akitaka kuichukua mwenyewe hard copy anaruhusiwa kuja ofisini na kuichukua ripoti yake, au hata akitaka kupata kwa njia zote mbili tunampa ripoti kwa maana ya hard copy na pia tunamtumia kwenye barua pepe. Muda unaotumika katika upimaji wa sampuli za TT kwa kawaida ni ndani ya siku 14 za kazi majibu yanakuwa yameshapatikana, lakini range inaanzia siku 2 mpaka hizo 14. Wako wateja ambao wanapata majibu baada ya siku 2, siku 3, siku 7 hadi siku 14. Inategemea aina ya sampuli, idadi ya sampuli zake na idadi ya vipimo anavyotaka kuvipima.